Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani zimshukie Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha kukutana tena katika kipindi chetu cha Zoom ambacho kimeasisiwa na ndugu zetu wa Tisona, Baraza la Kiislamu la Amerika. Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awazidishie, Mwenyezi Mungu awape kila la kheri na awapambie mambo yao kama anavyompambia Mwenyezi Mungu mambo yake. Na sisi wenye kutoa Mwenyezi Mungu atupe ikhlasi, na wenye kusikiliza Mwenyezi Mungu awape kunufaika pia. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufikishe kwa salama salimini siku tukufu ya Arafa na siku tukufu ya Eidul Adha. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondoshee dhiki zao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Kadhalika wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wamezoatana Mwenyezi Mungu awalainishe nyoyo zao warejeane, wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane, waliokuwa mbali na dini kama hii Mwenyezi Mungu awaweke karibu, na sisi tulioko ndani Mwenyezi Mungu asitupe mitihani katika dini yetu wala katika akili zetu, atuhuishe hali kuwa ni Waislamu na atufishe hali kuwa ni wenye kuwa na imani na yeye Mwenyezi Mungu, na atufufue katika tini ya bendera ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu atawafanyia sahali, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu dhambi zao, awatakabalie mema yao, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna deni na mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Leo tutataka tuzungumzie vitu viwili. Kitu cha kwanza, insha Allah Mungu atuafikie wakati ututoshe. Kitu cha kwanza ni siku ambayo kwamba imetukabili katika haya masiku matukufu, siku ya Arafa. Siku ya Arafa ni siku tukufu sana, lakini imekuwa ina mtihani kwetu sisi zama hizi za TV na zama hizi za mitandao, ambao ukiuangalia hautakiwi uwe ni mtihani na kugombana na watu mpaka wengine kufika hadi ya kutukanana na kukejeliana na kumfanya mtu wewe mjinga, wewe mpumbavu, pengine mwenyewe la yaarifu kuuhu an buihi, mtu hata hajijui yeye ni nani, uko tayari atukane watu, yeye ukimuuliza tu nafsi ya kisharia hawezi kujielezea. Ndugu zangu, ningewaomba Waislamu tusiwe na hali namna hii. Mtu hata kama amesema makosa, waweza kumwambia mimi sikubaliani na wewe, mimi sikubali maelezo yako, mimi siafikiani na wewe, mimi naona maelezo yako, lakini uje wewe wapoteza watu, wewe huna akili, wewe mjinga, wewe mpumbavu. Kweli wewe ni Muislamu? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia sibabul muslimi fusuqun, kumtukana Muislamu ni alama ya kuwa wewe ni fasik. Yani hatukani lalo kuwa na hana. Ukimsikia mtu mwambia mtu huna adabu, amekosa yeye adabu wa kwanza, kwa sababu angekuwa yeye ana adabu hangemwambia mwenzake wewe huna adabu. Huna akili, kwamba yeye alikuwa hana akili, hangemwambia mwenzake wewe huna akili. Kwa hiyo ningeomba maelezo yoyote atakayokuelezea mtu kwa kueleza kwa kupitia nasi, pengine ameikosea, yataka kutanabahishana kwamba hii nasi maelezo yake ni kadhaa, lakini sio wewe shekhe, wewe mjinga, wewe shekhe, wewe huna maana, wewe shekhe, wewe huna la kunini, wewe shekhe, si uzuri. Kwa nini Waislamu tukawa haraka kuweza kutukanana? Na pengine kuna mtu ambaye kwamba yuwazungumza kitu ambacho kwamba katika Uislamu hakikubaliki kabisa, na huna maelezo yoyote katika, huna komenti yoyote katika hilo, ila Ukimwona shekhe wewe ndo waje ukawa mkali. Na pangine hili amekuelezea halikukubaliana na mtazamo wako, kuna lingine limekubaliana, huju ukamwambia hapa nimefurahi, hapa umenifurahisha, hapa uko sawa, hapa akili yako imerudi sasa. La, wewe wajua kutukana. Pangine tu mimi na wewe tutatofautiana kitu kidogo. Kwa hiyo naomba haya maelezo nitakao kuyaelezea, najua hayatokuwa ni musallamun fihi, yatakubalika na watu wote, na si lazima yakubalike, lakini ni lazima niyakubali. Maadamu mimi nimeyakubali haya maelezo, niyaeleze kwa namna nilivyoyafahamu na namna zinavyoeleza hizi sharia na nususi. Siku ya Arafa au saumu ya Arafa, hapa kuna vitu viwili, saumu na yaumi Arafa. Saumu yaumi Arafa, funga ya siku ya Arafa. Nafikiri hakuna kitabu cha fiqihi wanaozungumzia fiqihi, kila fani, kila nyanja, kila wanavyoni wana nyanja zao. Ukisikia fiqihi ni masala wanazungumza, kuna janibu ya ibadati, kuna na janibu ibadati, yani ni kuelezea swala kuanzia kutawadha mpaka mwisho wake, swaumu kuanzia namna ya kutiania mpaka mwisho wake, yanaofunguza swaumu namna inatakiwavyo tufunge. Zaka ni kwa nani na ni mali gani anatolewa zaka. Hija ni nani na mlazimu na ni kwa ndia gani. Kwa hiyo kila mwanachuoni wa fiqihi ataelezea kitu kwa namna kilivyofungamana na ule mlango wa fiqihi. Kadhalika kuna fani inaitwa ya nahau, ni wanavyuoni wa nahau. Kadhalika kuna fani inaitwa tafsiri alqurani, ni wanavyuoni wa ilmu alqurani. Kuna lugha, kuna kila fani kuna walohusika na fani kama hiyo. Leo tutakubaliana kuna engineer, kuna electrician, kuna doctors, kuna medicine, kuna medical, kuna mechanical, kuna driving. Yani kila fani ina wenyewe. Kuna hawa wamebobea kuhusu masala ya vitambara, kuna hawa wamebobea masala ya kutengeza wiring, huyu masala ya engineering, huyu ni masala plumber, masala bomba za mifereji, na kila mmoja anaenda na ile specialization alokuwa nayo yeye, takhasusati amehusika nayo yeye. Ila dini kila mmoja anaweza kuropokwa, kila mmoja anaweza kuongea, kila mmoja anaweza kukejeli na kila mmoja anaweza kutukana. Kwa nini huwaachii wenyewe? Wakati wewe una tatizo la tumbo la kuuma, una tatizo miguu imefura, magoti ya kuuma, mgongo wa kuuma, hutonipigia mimi kaniambia Sheikh Izudin, mgongo wangu waniuma, utatafuta daktari. Wakati wewe nyumbani kwako kila ukiweka glopu yaungua, hutonipigia mimi ukaniambia kwangu kuna shoti, utampigia electrician. Wakati kwako kuna tatizo la wiring, utamtafuta mtu wa wiring. Wakati kwako friji halifanyi kazi, utamtafuta fundi wa mafriji. Huwezi kwenda kumwambia rafiki yangu, bwana, mimi najua wewe hodari kutengeza makabati, hodari kutengeza vitanda, na friji langu utaweza kunitengezea? La, utajua huyu ni kapenta, huyu mambo yake yahitaji mambo ya mbao mbao. Wakati nyumba ya vuja, utamtafuta fundi wa kujenga. Kila nyanja kuna mwenyewe. Kwa nini dini peke yake tuidhulumu? Sasa masala ya saumu yaumi Arafa, funga ya siku ya Arafa, ni nani wanaoizungumzia na inazungumziwa sehemu gani? Kwanza lazima tujue ni nani anaizungumzia na inazungumzwa sehemu gani. Wanaoizungumzia saumu kama hii ni katika mlango wa fiqihi. Je, ni mlango gani? Wa hija, kwa sababu kuna alhaju Arafa, au ni wa saumu, kuna saumu yaumi Arafa? Bila shaka hupati katika zitabu za fiqihi imezungumzwa masala ya saumu ya Arafa katika mlango wa hija. Narudia tena, hupati saumu ya Arafa kwa kuwa kuna Arafa imezungumziwa katika vitabu vya fiqihi katika mlango wa hija. Kwa sababu gani? Kwa sababu lengo ni saumu. Saumu yapatikana Siku gani? Siku ya yaumi Arafa. Sasa kwa nini kama yaumi Arafa na alhaju Arafa isizungumziwe kwenye hija, izungumziwe kwenye saumu? Ni kwamba hii saumu ina alaka zaidi, hii yaumu Arafa ina alaka zaidi na saumu kuliko kuwa alaka zaidi hii saumu na hija. Nifahamike, kuna tofauti kusimama Arafa na kufunga yaumu ya Arafa. Hivi vitu viwili tofauti. Tutofautishe kusimama Arafa. Kuna kusimama Arafa. Kusimama Arafa itazungumziwa katika mlango wa hija, kwa sababu hakuna atakaye kusimama Arafa ila ameenda kwa ajili ya nini? Kuhiji. Kufunga yaumu ya Arafa haizungumziwi katika mlango wa hija, kwa sababu afungae siku ya Arafa ni maana yeye hakuenda kufanya nini? Kuhiji. Naomba zifahamike vitu viwili kwa uzuri sana. Kuna kufunga siku ya Arafa na kusimama siku ya Arafa. Anayefunga siku ya Arafa hakwenda hija. Ndio wanazuoni wa fikihi wasimtajie masala kama haya katika mlango wa hija, kwa sababu wewe huko kwenye hija huwezi kuisoma hii katika hija. Na walipozungumzia kusimama Arafa hawakutaja kwenye mlango wa saumu, kwa sababu wewe ulioko hija huna saumu, wewe kwako kuna kusimama. Kwa hiyo tutakuelezea utaanza saa ngapi kusimama na itamalizika saa ngapi kusimama, na umuhimu wa kusimama ni nini, na ubaya wa kukosa kusimama kuweko Arafa ni nini, na nini maana ya kusimama. Ni kusimama kwamba umesimama au ni kuweko pale Arafa? Yazungumziwa katika mlango wa hija. Kwa nini kazungumziwa kwa mlango wa hija? Kwa sababu yule anayesimama Arafa, anayekuweko mchana ule wa Arafa, huwa ni mtu ambaye kwamba lengo lake amehirimia kwa hija. Kwa nini saumu isitajwa katika mlango wa hija ikatajwa katika mlango wa saumu? Kwa sababu anayefunga siku ya Arafa hakwenda hija. Kwa hiyo wewe tutakuelezea katika masala ya saumu, hii saumu utaifunga siku gani? Kwa hiyo mwanzo tukielewa hapa, ndio hatutopata tabu kufungamanisha hija, kusimama na kufunga. Tutajua kusimama kuna hukumu yake ni kwa mtu gani? Ni kwa anayehiji. Kufunga ni kwa mtu gani? Ni kwa ambaye hakwenda hija. Ni vitu viwili tofauti. Sasa tukishakujua vitu hivi viwili, tuje hii yaumu Arafa ni siku gani? Sasa mimi nataka nijue yaumu Arafa ni siku gani. Utakuta wanavyuoni wote wakizungumzia kusimama Arafa katika mlango wa hija, watakwambia ni kusimama mwezi tisia, yani tarehe 9 ya mfungo tatu. Na mwenye mlango wa saumu, wenye kuzungumzia kufunga siku ya Arafa, watakwambia wayusannu saumu yaumu Arafa yauma tasii min Dhilhijja, mwezi tisia. Wote wamekubaliana ni mwezi tisia, wote wamekubaliana. Huyu asema wewe wenye kufunga katika mlango wa kufunga, nyinyi mkitaka kufunga Arafa fungeni tarehe 9. Na hawa wenye mlango wa hija, nyinyi mulokwenda kuhiji nendeni Arafa mukasimame mwezi tisia. Sasa wote wamekubaliana ni mwezi tisia, kufunga iwe mwezi tisia na kusimama iwe mwezi tisia. Kutabaki suala, je, wako walosema kwamba ni lazima tusifunge mpaka tujue watu wale wamesimama? Hapo ndio suala. Je, ni lazima sisi tukitaka kufunga mwanzo tujue watasimama lini na sisi ndo tupate kufunga? La, hakuna mwanachuoni yoyote ambaye kwamba ajulikana katika mwanachuoni katika madhehebu manne haya alisema hatutofunga. Sikiza vizuri, hatufai kufunga ila baada ya kuwa twajua kule kutasimamiwa lini. Ina maana sisi twatakiwa tufunge baada ya kujua mwezi kwanza lini, tutaijua mwezi 9 lini. Sisi twatakiwa katika kufunga, sisi ambao hatukwenda hija ndio twatakiwa kufunga, kwa sababu alokwenda hija hatakiwi kufunga. Na hii ndio kauli iliyokuwa na nguvu kwa wanazuoni wote, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakufunga siku alipohiji. Kwa hiyo ule anayefunga atakuwa amekhalifu sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ikiwa yeye amekusudia kuhiji. Na napenda hapa ijulikane kitu kimoja.
Kuna na kitu cha tatu kinaongezewa, nayo ni Idi. Kuna kuchinja, ambapo tutakuja kuelezea masala ya kuchinja, lakini nataka kuigusia hii Idi kupambanishwa hivi vitu tatu: kufunga Arafa, kufunga siku ya Arafa, kusimama Arafa, kutoa Idi. Kwanza tuelewe kitu kimoja. Idi ya mfungo tatu, Idi ya mfungo tatu ilikuweko kuanzia mwaka wa pili Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kugura kwenda Madina. Bal baadhi ya wanazuoni wasema ndio idi ya kwanza Mtume aliswali sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba mwanzo aliswali idi ya mfungo tatu, baadaye akaswali idi ya mfungo kwanza, kwa sababu idi ya mfungo kwanza mwaka wa kwanza kulipokuwa na vita vya Badri hakupata kujiandaa kwa swala ya idi, alikuwa akijiandaa kwenda kupambana. Kuna kabila moja alikuwa amepanga kwenda kupambana nalo, asiswali mpaka ilipoingia mfungo tatu, akenda katika muswala akaswali salatul idi, Idul Adha, idi ya kuchinja, si Idul Haji, Idul Adha. Mtume mwaka wa pili aliswali idi ya mfungo tatu, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa tano, mwaka wa sita, mwaka wa saba, mwaka wa nane. Wanavyoni wakatuambia kwamba idi ilifaradhiwa mwaka wa tisa, wengine wakasema mwaka wa 10. Na hii ni kauli ya Bin Bazi. Hii ni kauli ya Bin Bazi ambayo kwamba asema katika Fatawa Lujna Daima iliyoko Saudia, fatawa ya 10 na 11, ikhtalafa alulamau, wamekhtalifiana wanazuoni. Haya maelezo ya wanavyuoni wa Saudia. Fi sanati allati furidha fiha alhajj, mwaka uliofaradhiwa hija. Hii hija mpaka watu wakapata kusimama Arafa ilifaradhiwa mwaka gani? Faqila fi sanati 50, wengine wanasema ni mwaka wa 5 kugura Mtume. Idi nimekwambia ni mwaka wa ngapi? Mwaka wa pili. Ikiwa ni mwaka wa pili, tukisema hija ni mwaka wa 5, maana kuna miaka mitatu tofauti baina yake. Wengine wakasema fi sanati 60, mwaka wa 6. Wengine wakasema fi sanati 90, wengine wakasema fi sanati 20. Lakini sikiliza, wao wanasema hawa lujnatu daima. Lujnatu daima ni lujna iliyochaguliwa katika mamlaka ya Saudia ambayo ilikuwa ikiongozwa na kiongozi wao Sheikh Abdul Aziz bin Bazi. Wanasema vipi? Wa aqrabuha ila sawabi, iliyokuwa karibu kwamba ni usawa, alqaulani akhirani, kauli mbili za mwisho ni mwaka wa 9 au mwaka wa 10. Wa huwa annahu furidha fi sanati 9 au sanati 20, wallahu a'lam, wabillahi tawfiq. Allujnatu daima lilbuhuth alilmiya walifta. Maelezo haya ni lujna adaima lilbuhuth alilmiya walifta, kufanya research mambo ya kielimu na kutoa fatwa. Alopitisha haya ni nani? Sheikh Abdul Aziz bin Abdullah bin Bazi, Sheikh Abdullah bin Ghidian, Sheikh Abdullah bin Qaud. Hawa ni wanavyoni wa Kisuudia wao wenyewe wanasema sisi kwetu ni baina mwaka 6 au mwaka wa 8 ndio hija ilifaradhiwa. Hija ilifaradhiwa hapo. Wao wasema ni mwaka 9 au wa 10. Na ikiwa mwaka wa 9 Mtume hakuhiji, alihiji mwaka 10. Kwa hiyo ni maana Mtume swalla sallam baada ya kugura kutoka Madina hakuwahi kuhiji, aliwahi hakuhiji mpaka mwaka wa 10. Sababu ndo kwa kauli yao mwaka wa 9 au mwaka wa 10. Mtume alihiji Hajjatul Wadai mwaka wa 10. Kwa maelezo haya twapata faida gani? Kwamba Idi ilikuweko kabla ya kufaradhiwa hija. Ikiwa Idi ilikuweko, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikiswali Idi siku gani? Tusikilize. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliswali Idi siku gani? Asema waqad nassa kathirun min fuqahai shafi'iyya wal malikiyya wal hanabila wal hanafiyya ala anna awwala idin sallahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam Eidul Fitr fi sanati thaniya min al-hijra.
Lakini sikiliza, wakadhakar kwamba wamenasi wanazuoni wingi wa Imam Shafi'i na Imam Maliki na Imam Ahmad bin Hanbal na Imam Abu Hanifa kwamba idi ya kwanza aliyoiswali Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, idi ya kwanza aliyoiswali Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilikuwa ni mwaka wa pili, ndo idi ya kwanza aliyoiswali Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ilikuwa ni Idul Fitri katika mwaka wa pili kugura Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini asema wakad dhakara baadhu ashabi siyar anna awwalu salatin sallaha Rasul sallam kanat Idul Adha. Swala ya kwanza aliyoiswali ilikuwa ni Idul Adha. Kivipi? Nani alioelezea? Kama fi tarehe Tabari, kama katika tarehe ya At-Tabari kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitoka katika musalla akaswali na watu Madina katika Idul Adha, wa dhabaha fihi bil musalla, akachinja hapo hapo kwenye musalla, biyadihi, kwa mkono wake, shataini, alichinja mbuzi wawili. Wa kana awwalu adha raahu almuslimina wa dhabahna fi Bani Salama. Bani Salama hawa ndio wa kwanza waliochinja. Wa fi asadil ghaba libni al-Athiri. Wa fi sanati thaniya kanat ghazwatu Bani al-Udhma fi shahr Ramadhan. Wa fiha, na huo mwaka wa pili, dhaha Rasul sallallahu alaihi wasallam bil Madina, aliswali swala ya Eidul Adha mji wa Madina. Wa kharaja bin nasi ila al-musalla. Wa fil bidaya wa nihaya libni Kathiri, katika kitabu Al-Bidaya wa Nihaya cha Ibn Kathiri, qala Ibn Jarir wa fi hadhihi sana, katika mwaka huo wa pili, amara an-nasu bi zakati al-fitri. Waqad qila anna Rasul sallam khataba an-nas qabla al-fitri biyawmin au yawmayn wa amarahum bidhalika. Qala, asema katika Al-Bidaya wa Nihaya Ibn Jariri, wa fiha salla an-nabiy sallallahu alaihi wasallam salat al-Eid wa kharaja bin-nas ila al-musalla fakana awwalu salatin sallaha, ikawa ndio swala yake ya kwanza. Lakini wala yabudu, si mbali tukielezea, an yakuna nabiyu sallallahu alaihi wasallam inshaghala an salati alfitri bighazawatihi ila Bani Sulaim au Bani Salim, kama fi tarikh ar-rusul wal muluk litabari annahu sallallahu alaihi wasallam ghaza Qarqara al-Kadar hina balaghahu ijtima'u Bani Sulaim wa Ghatafan fakharaja min al-Madina yawm al-jum'a ba'da ma irtafa'at ash-shams ghurrata Shawwal min as-sanati thaniya min al-hijrati ilayha. Yani Mtume sallam alishughulika kama tulivyoelezea, akawa ameshughulika na kupambana na hawa jamaa. Kwa hiyo hakuwahi kuswali swala ya Eid al-Fitri, lakini mwaka hono hono akaswali swala ya Eid al-Adha. Maelezo haya yana umuhimu gani? Maelezo haya ni kwamba tusiwe na kutaka kujua ikiwa hija itakuwa lini ndo tujue Idi, kwa sababu mbili za msingi. Kwanza, anaye hiji haswali Idi, anao hiji haswali Idi. Ye kazi yake ni kwenda kutupa mawe, ni kunyoa, ni kuchinja, ni kutufu. Mambo manne haya yamtaka siku ile ya Idi. Sisi tukaekewa adha, yeye huchinja nusuki, sisi huchinja udhiya. Pili, Idi ni mwezi 10 kuanzia mwaka wa pili. Je, Mtume sallam alikiuliza watu wamesimama Arafa na hija haiyafaradhiwa? Kwa hiyo tutapata ni mwezi 10, na Mtume sallam alikuwa kwa Madina na alikuwa hatumilizi mtu kwenda kujua Maka ni tarehe ngapi. Kwa nini leo tuko lazima tutake tujue Maka tarehe ngapi? Maka Idi lini? Maka Arafa lini?
Sisi tumetakiwa Idi ni tarehe 10, tuangalie mwezi wa Dhulhijja, mwezi umeandama lini, Idi tutoe Idi. Ieleweke, sikuja hapa kukwambia usifuate Saudia, fuata na Mwenyezi Mungu akutakabalie, lakini nimekuja hapa kukuelezea usimlazimishe mtu ni lazima afuate Saudia. Sasa turudi nyuma kidogo, tunapokubaliana kuwa Idi ni mwezi 10 wa mfungo 3, Arafa ni mwezi 9 wa mfungo 3. Sasa hii Arafa ni mwezi 9 kwa Saudia au ni mwezi 9 kwa mwezi 9 wa kwenu? Tusikilize hapa kidogo, tusikilize kidogo. Ibn Taymiyyah asema katika kitabu chake, huyu ambaye kwamba wanamuita Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, katika Majmuu Fatawa juzu ya 5 ukurasa wa 478, Ibn Taymiyyah katika Majmuu Fatawa, Majmuu Fatawa juzu ya 5 ukurasa wa 478 asema nini? Amma hamlu fadlu siyami hadha al-yawm, ama kuibeba kwamba utukufu wa kufunga hii siku ya Ashura biwaqfati nnasi biarafa, kwamba watu mpaka wasimame Arafa ndio utapata ubora. Kumwambia ukifunga kama watu hawajasimama huna fadhila, ukifunga siku watu hawako Arafa hupati. Faghairu musallam, hili halisalimishwi. Mwambie shekhe yoyote hii ibara ninayoisoma mimi aiangalie, kisha kufasiria, kwambie ni kweli si kweli. Haya ni maelezo ya Ibn Taymiyyah. Na Ibn Taymiyyah kwa wao hawa walioko haswa hukuma kwetu waona akisha kusema kitu baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam khalas. Sasa sisi twawakumbusha kwamba Ibn Taymiyyah asema amma hamlu, ama kubeba au kulichukua au kuligandamiza, siyamu hadha al-yawm, kufunga siku hii ya Arafa, biwaqfati nnasi biarafa, kwa kuwa mpaka watu wawe wamesimama Arafa, faghairu musallamin, hili halisalimishwi, yani halisalimishwi kwambia bwana lazima watu wakiwa wamesimama Arafa ndio watakiwa tufunge. La. Kwa nini? Asema li anna al-ahaditha allati jaat fi fadli siyami yawmi Arafa hiya fi al-asl.